Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na komenti za watu design kama watu wengi sana wameweza kumwelewa Mange Kimambi kuhusiana na ujumbe wake ambao umeweza kuandika kwenda kwa familia hii ya Isihaka Mtoro. Ambapo tunaongelea mke mkubwa ambaye ni Sabra, mke mdogo ambaye ni Queen Darleen pamoja na mwanaume kama mwanaume au kichwa cha familia Isihaka Mtoro.
Mbona sivyo namchukulia mwingine kwamba mwanaume ndo mdhaifu, mwanaume ndo hana msimamo, mwanaume takiwa usimame na usionyeshe upande wote. Kama unaamua kumpenda, unakuwapenda basi wapende kwa sababu wote ni wake zako. Usionyeshe wewe umelalia upande wote. Na sio kama unapoenda kwa mwanamke mkubwa uhamie kule jumla au kwa mke mdogo jumla, balance.
Au unahamia kule ukionekana uko na mke mkubwa, manake ni kufanya vitu ambavyo vitamtesa mke mdogo. Na ukienda kwa mke mdogo unafanya vitu ambavyo vitamtesa mke mkubwa.
Haifai.
Hicho kitu Mange Kimambi amesema huyo mwanaume hana maturity ya kumiliki wake wawili.
Ya kumiliki wake wawili.
Alikuwa anatakiwa awe na mke mmoja tu, kwa sababu ni mwanaume ambaye ni limbukeni wa mitandao ya kijamii.
Mtandao. Wake wawili of course ni changamoto sana.
Huyu hapa akasema kwamba Isihaka akagundua kuwa Queen Darleen ni shabiki wa Diamond tu kama wengine, so kaamua kurudi kwa mkewe. Mwingine anasema kwamba mimi sipendi mwanaume mwenye mambo ya Kiswahili jamani, kwa sababu kwamba ila wanaume hawa jamani, wanaume wote mnaosoma hii comment pumbavu zenu. Kwa sababu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, anayefaidi hapo ni mwanaume. Kwa sababu kwamba jamani, sasa dada, shida iko wapi hapo? Si anamsikiliza Dida tu wa Wasafi FM anasema, alafu huyu dada anapenda taarabu toka mwanzo. Kwa sababu kwamba wanaume wanapenda sana kututumia sisi jamani, yaani wanajua wanawake sisi hatupendani. Yaani huyo mwanaume ni mpumbavu sana, hana hata adabu, anatumia wanawake kujinufaisha yeye mwenyewe, na sijui anafurahia nini kuona wananyodoana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naona huyu mwanaume anastahili jamani. Hasa kwamba Mange Kimambi kaandika fakti. Kwa sababu kwamba mimi ningekuwa Mange Kimambi nisingedili na mambo ya bongo kabisa, ningesahau. Anasema huyu ni mzalendo jamani, vya kutosha. Kwa sababu kwamba kwani sisi tumekubaliana kulia kwamba kwani tumekubaliana kulia kupokezana.
Kwa hiyo acha alie kwamba alikuwa analia Sabra, sasa ni wakati wa Queen Darleen.
Sasa kwamba acheni Sabra atambe tu jamani. Awali ni kwamba awali ni awali tu, hamnaga awali mbovu.
Okay.
Umgesa kwamba wakati anajirusha na Queen Darleen akiulizwa mbona mke mkubwa sio hivi, alijibu mke mkubwa yeye hapendi mambo ya kuposti wala kuchukua video. Queen Darleen ndo anapenda. Sasa hivi imekuwaje tena? Mambo amegeuka sio? Anasema Queen Darleen amekuwa naye kwamba Queen Darleen amekuwa naye hapendi siku hizi mambo ya video pamoja na kuposti picha sio? Na alivyonyonyoka sasa maskini. Da, kweli karma ni hapa hapa.
Queen Darleen kwamba kaisha sasa hivi.
Umeelewa?
Kwamba mbona hatuoni mapicha kama haya ukiwa na Queen Darleen kwa mke mkubwa, hatuoni ukiwa na mavideo video.
Mwanzo aliulizwa kwa mke mkubwa.
Akasema mke wangu yeye sio mtu wa mitandao. Mke wangu hapendi mapicha picha, hapendi mashofu.
Kwa nini Queen Darleen sasa hivi ndo?
Kwa hiyo vice versa is true. Kwa maana yake imerudi tena kwa ukienda kumuuliza vipi, mbona siku hizi mapicha picha sana mke wako?
Queen Darleen hapendi.
Queen Darleen alichoka akasema hataki mambo ya mtandao, anataka apumzike. Toka tu alipojifungua akasema mimi nataka nitoke mtandaoni. Mbona tunamuona sana akiwa na kwake ana post post nini? Akasema hizo ni za kwake ila hataki kuposti akiwa na mume wake. Kwa mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito sana.
Kwa wanawake wawili ni kipaji aisee. Wakina watu wenye hekima, watu ambao wana uwezo upeo mkubwa wanatakiwa kumiliki wake wawili. La sivyo eti kwa sababu una uwezo wa kuwalisha, hicho sio sababu. Kuwalisha tu sio sababu, ni issue ndogo sana. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kiukweli.
Huyu hapa sawa kwamba mwache kwanza amuonyeshe huyo Queen Darleen, baadaye ndo atulie, maana alitamba sana. Huyu sasa kwamba ya Rabbi tuepushe na ujawenza.
Wake wenza.
Ujawenza ni maana yake ya Rabbi tuepushe na ukewenza, yani maana yake anamaanisha hivyo. Kwa sababu kwamba umeongea ukweli kabisa dada yake. Kwa sababu kwamba naruhusiwa kucomment. Umeongea sasa kwamba raha ya ukewenza wote muwe na ashua babu. Kwamba wote muwe na ashua babu we.
Anasema sio mmoja ni mpola alafu mmoja ndimu, inakuwa hainogi kabisa. Hapa sasa kidogo wataenda sawa.
Kaona Queen DARLEEN siku kwa maana yake kama hawajaachana maana yake wapo wote. Siku Queen DARLEEN akipata nafasi ya kuwa na mume wake atarekodi vitu vingi sana yani. Mashangwe kama yote ni tena kumkomesha mke mkubwa.
Kwa sasa kwamba mwacheni kidogo jamani, ajishaue na yeye. Kwa sasa kwamba hasa mwanaume anasikiliza taarabu, unategemea nini my love sister? Kwa sasa kwamba ila Queen DARLEEN anatia huruma. Pamoja sasa kwamba hamna mume pale. Huyu ni Khadija Kopa jamani. Kwa sasa kwamba pointi kabisa dada, wanaume ni wachonganishi kabisa. Huyu anapenda kiki. Kwa sasa kwamba sasa itakuwaje? Tusije wapi tumshike Queen DARLEEN au Sabra Zebrand au Isiaka, sijui ana maana gani. Umeongea saa kwamba kweli umeongea cha maana kabisa. Kwa sasa kwamba muache Sabra atambe bwana, ukifika wakati wa kulia atalia tena. Mwe aliteswa sana bwana. Kumbe watu wanampenda Sabra.
Watu wanampenda Sabra, kuna wengine wanaona mwanaume ndo anazingua vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme wamebalance. Lakini Queen DARLEEN anasema Queen DARLEEN alimtesa sana. Na watu wanajua kipindi kile, afu Queen DARLEEN hata akumpiga hata vichambo vile vya hatari hata ilikuwa sioni yani. Uje tu kujirekodisha tu mume wangu peke yangu.
Hata Sabra pia hajampiga vichambo.
Yani ile tu asivi tukuonekana. Yani hawapigani vichambo vya vile si mke. Wewe umeshaishiwa, una nini nini? Ila isipokuwa kipindi kile
Kuna vichambo kama kile kichambo ambacho jana umesema mke mwenzake na Dida.
ya vile vya vile unafikiri ndo hatari, au kipindi kile Sabra amempiga kichambo nani Queen DARLEEN baada ya kuwa amefukuzwa kwenye ile nyumba, akaandika kwamba hivi, jamani na mtoto mdogo na hizi nyumba za ada nafanyeje jamani, nimefukuzwa kwenye nyumba, naomba, unakumbuka kile? Sasa kia hapo kidogo vichambo vimeanza, tukasemaga hapo Sabra ameanza kazi na yeye, jamani nenda wapi na mtoto mdogo na mvua hizi za ada sasa hivi, jamani naomba jamani mnipokee, sina pa kuishi. Umeona vichambo kama vile unajua ameanza kazi mdada wake.
Huyu hasa kwamba nimekumbuka Queen DARLEEN alivyokuwa anasema Isihaka wangu peke yangu, kiko wapi leo? Kabaki anaposti mafumbo tu. Huyu mwingine anasema kwamba haki, kabla hata sijasoma caption naangalia hii video nikasema mwanaume huyu hafai, ana umama mwingi sana, sijui kaoa kwa nini. Huyu mwingine anasema kwamba kwa mara ya kwanza leo nimejaribu kukuelewa Mange Kimambi, kwa sababu kwamba hata hawa viumbe usipowatesa watakutesa wewe, dawa yao ndio hiyo tu. Hata wewe Mange Kimambi niamini, una kiboko yako, sema unajikaza tu.
Kama wanawake hao sasa, yani huyo ni mwamba mmoja kajitokeza kwenye kundi la wanawake wengi kuja kuwatetea wanaume wenzake.
Sasa kwamba swadata, huyu mwanaume hana uadilifu, alioa kama sifa tu. Watanzania wakasema kiki, maana mwanaume hasa au hivi. Anasema kwamba usimama kama mwanaume na akakemea huu upuuzi. Yeye ndo kachukua mavideo na kuomba na kwamba mavideo kuomba ndio mgomba, kwamba ndo mgombanishi huyu na alipofanyiwa Queen DARLEEN mwanzo asingefanya upuuzi kama huu, naye asingefanya huu ujinga. Mange Kimambi, umeona ukweli? Usijue maandika amechanganya changanya vitu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.